Leo hii mwanangu tuko hapa, kesho asubuhi sasa tunatakiwa tuwe safarini. Ila hapa tulipoona bado hata usingizi sina. Tujua tu kesho tutafika vipi safari yetu salama, baridi.
Kwambie kitu Mashaka. Unajua watu wengi sana huwa wanasahau kule walikotoka. Wanasahau wakishafanikiwa, wanasahau maisha ya nyuma sana, wanajisahau. Lakini mimi kikubwa ambacho nakishukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu kanijalia pumzi na uhai. Maadamu kanijalia pumzi na uhai, mimi nitapambana mpaka tone la mwisho la damu.
Ni kweli?
Unaelewa?
Tumekusoma. Afu kingine ni nini unajua? Mwenyezi Mungu unajua ana sababu zake kutukutanisha mimi na wewe katika safari hii. Naamini kabisa mimi na tutaweka ushirikiano mzuri sana. Wapo baadhi na wasafiri wengine ambao waliosafiri wanasahau nyumbani. Tuombe Mungu mwanangu, mimi na wewe tukumbuke kwetu kaka.
Hilo ndio askari wangu.
Au vipi?
Sasa cha kufanya unajua nini? Tulale mapema, kesho safari baba. Asubuhi mapema tutakuwa tuondoke. Nguo umeshaweka fresh kila kitu.
Ulipo kwenye begi?
Kwenye begi fresh
Kwenye begi yani kila yani mimi niko tayari muda wote kwa kujali muda tu.
na mswaki wangu ule umeweka fresh. Unafika kule unaanza kununua miswaki kwa watu ugenini, kuanza kuuliza mswaki bei gani, mwelewe na TARURA.
Inakuwa mtihani.
Ah, inakuwa balaa tena hiyo.
Hata nimalizie sigara mwanangu nilale mwanangu.
Ah, fresh. Ila kama jana simu yako iko wapi?
Simu. Simu yako mwanangu. Kaka. Wataka uwage nini mwanangu? Msafiri hagagi kaka.
Hamna. Nataka tu nijue hali yake kwa sababu hapatikani.
Jaribu tena mitandao.
Ah, mwenyewe pokee tu.
Apokee. Siku atakuwa kalala kama vipi mcheki asubuhi.
Tamcheka asubuhi tu. Oya, fanya upindue baba.
Da, waragu poa waragu bila fikiria tu safari kesho asubuhi da.
Kula haraka ili dawa ziweze kufanya kazi. Ndio. Na wewe hutakiwi kutoka hapa, yaani unatakiwa uwe hapa muda wote. Kwa hiyo unatakiwa umpigie simu ndugu yako yoyote ili aweze kuleta chakula ama uji ili aweze kupatiwa. Nakusikia dokta, nitafanya hivyo. Basi fanya haraka. Ah, dokta. Sawa. Sawa.
Shika simu yako.
Nani?
Simu yako ongea naye.
Dogo huyu. Halo.
Kaka, nipo hospitali. Baba kazidiwa anaumwa, afu hakuna mtu kumletea chakula.
Nani mzee? Saa ngapi?
Hospitali kubwa. Ndio. Chumba namba 15. Sasa hivi daktari kasema haraka, hali yake mbaya sana.
Basi poa, nakuja sasa hivi. Nakuja nao mdogo wangu. Poa. Oya. Mwanangu noma.
Nini tena?
Mzee kalazwa.
Nani?
Mzee amelazwa. Naona yuko kwenye hali mbaya vibaya mno.
Tatizo ni nini kaka?
Mimi hata sasa mpaka niende hospitali kaka.
Sasa tunafanyaje?
Kwa kweli mimi nikisikufiche siwezi kuendelea na safari. Kwa sababu nilichoambiwa mimi mzee kwenye hali mbaya na hivi nahitajika kama mkubwa pale. Dogo fikiria hana hata senti 5 ya kununua uji. Hivi mimi nataka nikimbie niende kamchukulie uji niende nao hospitali.
Kaka kwanza pole sana. Nitamani kuona uwepo wako katika safari. Alafu kuna vitu vingi tunatakiwa tuongee tukiwa safarini. Ndio matatizo hayo kaka. Ukubwa. Mimi acha niendelee na safari. Kwa sababu kwa nyumbani mimi nishaharibu Uswahilini. Ni lazima nisafiri.
Oh, naenda.
Mimi acha niende kaka, mimi nikirudi nyumbani mimi nafungwa.
Shaiba hela za watu kibao kaka. Mpaka kunaponiona.
Sikiliza. Cha kufanya wewe ukifika nipigie simu. Au nijulishe kwenye message kama umefika. Acha mimi nimalize haya mambo kwanza. Nitakapokuwa imetulia mimi nitakujulisha kwamba naweza nikaanza safari au nikaendelea kutulia nyumbani. Sikiliza. Wewe tangulia kwanza kaeke mambo yakae vizuri. Au vipi? Acha nishughulikie kwanza swala basi.
Haina mbaya. Haina mbaya.
Sasa basi nitafute boda nikimbie faster maana hata muda wenyewe sidhani kama unaruhusu kuingia bodini.
Maana poa kaka.
Oya, wewe wahi. Basi poa.
Sasa muda unakaribia.
Afadhali nimekuona Manga. Huko nilikotoka nimepata matatizo. Babangu amelazwa. Hivi ninavyokuambia unavyoniona nimetoka Ubungo safarini, nimekatishwa safari yangu nilipokuwa naelekea. Sasa nikaona paka nifike nyumbani, yani nimeona ni bora niishie hapa paka kama unauji kwanza. Unao. Vikombe hauna. Bwana nina shida. Hapa nina shida kidogo, wazo wangu amelazwa. Hivi nilikuwa nataka niende paka nyumbani lakini nimeshindwa. Nachokuomba. Vyote utakavyoweza kufanya nisaidie kapu na stand usitui ya uji leo.
Sasa mimi hivi vyombo vya biashara, kama mwagiza uji basi pale napeleka nishaagiziwa.
Sikia, tufanye hivi kitu kimoja.
Sasa nakuwa sijatenda haki sababu
Naomba nikupe pesa. Huu uji na ununua wote. Naomba nikupatie hii pesa. Niachie chupa yako pamoja na kikapu, nikimbize uji hospitali nimwahi mzee.
sasa vyombo ndavipata.
Mdogo wako utakaporudi nyumbani nitakurudishia. Sawa? Manga, naomba nisaidie, niko katika wakati mgumu sana. Mpaka nifike nyumbani nitakuwa nimechelewa muda wa kuingia hospitali. Baba yuko kwenye serious way. Naomba tafadhali Manga. Nakuomba hii chenchi yangu utaikuta hapa kwa kwako. Naomba. Naomba mpenzi. Yaani huko nusu umejaa.
Nimejaa mpaka juu kwa
Ah basi. Sasa basi nitakuletea vyombo vyako.
Ah, virudi hivyo.
Asante.
Wewe mzee Chambuso. Chambuso. Wewe mzee Chambuso.
Hayupo huyo.
Ameelekea wapi?
Hayupo, ameenda hospitali. Kwanza umekuja hapa bila kusalimia wala nini, na maana sisi hapa mtu anakaa visiki hapa.
Mimi na uchungu. Inaelekea kwamba wewe mzee Chambuso alipoelekea unapajua. Mwanae kampa ujauzito mtoto wangu mimi. Leo hii nimesikia umesafiri. Uona baba umeenda hospitali?
Wewe mzee kaelekea hospitali, mbona ueleweki?
Mimi nasema hivi, hapa lazima pataeleweka na wataniambia kwamba mimi watajua kama ni nani. Kambe mzee Chambusa, mimi nitakuwa mzee Sambusa.
Sio ulikuwa ni mbishi wewe. Nikikaa nikiongea na wewe masikio umeweka juu. Maanake kila siku babako mimi nakaza kulaumu kwamba mimi nakulea vibaya.
Hivi mama, niongee mara ngapi ili mniweze kunielewa? Yaani kila siku narudia jambo moja. Nimesema mama, mimi nampenda ule mtu, mbona amsikii?
Tatizo kubwa babako mimi anaona kama vile mimi nakulea wewe. Anaona kama vile mimi nakuendekeza sana. Kwa lawama zote ziko kwangu mimi kwa babako. Hey, wewe usiojua sana usikuakiza. Hivi unajua kwamba mchana amesafiri?
Baba. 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 Dokta. Baba. Dokta.
Hiyo.
Baba.
Kijana, pole sana.